Tumeona IEBC ikisema kwamba lazima watu ambao walichukua kura kabla ya 2012 warudie kuchukua kura. Na mimi nashangaa sababu kwa hiyo miaka yote kutoka 2012 mpaka 2007, hata huko nyuma, hizo register zilienda wapi? Records zilienda wapi? Tungetaka kujua ni nini inaendelea, sababu hiyo inamaanisha kwamba kuna watu mamilioni ambao mnataka kuwanyang'anya kura. Na mimi ningetaka kuambia Wakenya wajihadhari, sababu serikali ya UDA imeona kwamba wanaenda kushindwa na wanajaribu kutafuta mbinu zote ambayo ni mbinu chafu kuhakikisha kwamba Wakenya wanatolewa kwa register. Ile tunataka wafanye ni kutoa wale watu ambao wamefariki kwa register, lakini sio kwenda kusema ati tangu 2012 watu wajiregister upya. Ama wanataka kusema yule mtu yote ambaye alikuwako amerejistiwa 2012 na nyuma yake wote walifariki. Tungetaka kusema hiyo ni kitu ambayo tumekataa kama Wakenya, na tunataka register ikuwe vile ilivyo. Na pia ningewaambia vijana na ningewaambia Wakenya vijana, hii ni nchi yenu. Tunapenda vile mnaregister, lakini tunataka muendelee zaidi, sababu muliuawa, mulifanyiwa mengine yote mbaya, hamujapata kazi kwa nchi yenu, mpaka mnaenda Russia mnauawa, mnaenda kwa Waarabu, sababu viongozi wamewaangusha. So ningetaka kuambia commissioners wote wa IEBC, msijaribu kuwadhulumu Wakenya, sababu Wakenya hawatakubali. Na tungetaka hata kuhakikisha kwamba tutatengeneza committee ya kwenda kuangalia hiyo maneno ya kusema kwamba watu wasajiliwe kwa upya. Tungetaka servers ama rekodi zote za IEBC zifunguliwe kutoka 2012 kwenda nyuma, tujue kweli kama hii ni ya ukweli ama kuna nia ya kuharibu kura ya 2027 Kenya. Ningetaka kuambia serikali ya UDA wasijaribu, Wakenya hawatakubali. 2013, 2012 na hata mbeleni ama nyuma yake tulikuwa tunatumia biometric systems. Kwani ilienda wapi? Ilifanyika nini? Ama wanataka kusema ile kura ilipigwa 2022 haikuwa ya halali? Hata hiyo records haikuwa kwako. Kwani hiyo records imepotea kutoka katikati ya 2022 na 2027? Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tunajua ni ukora na Wakenya hawatavumilia hiyo. Hata kama tutaenda maandamano, tutaanza maandamano sababu hatuwezi kukubali Wakenya wadhulumiwe kwa njia hiyo. Pia watu wakienda kutukana Uhuru Kenyatta. Nilikuwa kwa hiyo mkutano Kirinyaga, hiyo mazishi. Hakuna kitu ama pahali yoyote ambayo Uhuru alizungumza juu ya mtu yeyote. Kwa hivyo kama hamuna agenda, you have no agenda, please leave our party leader Uhuru Kenyatta alone. Aliwachia nyinyi serikali mkashindwa. Aliachia nyinyi uchumi safi, mkaiba kila kitu, mkanyang'anya Wakenya haki yao. Kwa hiyo nikaambia hawa viongozi wale wa Narok na wengine, tafadhalini, tafadhalini, wachaneni na Uhuru Kenyatta. Tutaonana 2027 na tunawaambia mtaenda nyumbani mapema na asubuhi. Oltung'ani tenkang' e papai lino, mbung'a enkipande, tenimiata nimbung' kura. Amu inakata kimbelekenyie erikore. Neeku enchom enyaaki eng'urai amu tene ening'oru. Mzee, ore dii amu iruru naa dii oshi iyie mzee. Ore dii gavana nanu orgavanai. Ataboloko taa duo enkeju teniyieu.
Inining'o taa dii entumo naa naikunayie mheshimiwa neton taa dii ake taata duo sininche intomonok tende naa kajo keokoki mheshimiwa sininye entomononi naloito amu kimpotuo duo sininche noo yieyio onkiti.
Ore tenaa ina idorrop peetoni nena, piilotu ena tumo ira olarikoni nira olopeny lormarei nintaiki iyiook osauti obaiki nekua kera ore sii.
Naa lasima ake paa ore ilayioni nejo kainyoo sana ijo kipikani osimui.
Nikijo ashe oleng. Ore ng'ole amu meeta entonata nemeeta oshi committee meeta shama nikintobiraitie etareto iyiook Enkai mpaka ena saa. Netisipa naaji olairritani oji.